Wakazi wa kijiji cha Kirathani, kaunti ya Murang'a, wametoa maoni yao kuhusu masuala yanayowakabili katika mkutano wa kujadili changamoto za eneo hilo. Wakati ambapo siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikizidi kupamba moto. Miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa ni mpango wa Kenya kuunda maono mapya ya maendeleo baada ya mwaka 2030.
Siku walioitaja Rais William Ruto mwezi Julai ukitamatika kuwa mwanzo wa hatua mbadala wa kitaifa inajongea.
It is therefore not merely my desire, but my constitutional duty to ensure that the national vision which succeeds Vision 2030 is shaped through an inclusive, transparent, people-driven, and genuinely national process. Accordingly, on Wednesday, the 12th of August, 2026, we shall formally launch a national conversation on Kenya's future beyond Vision 2030.
Rais Ruto ataongoza uzinduzi wa mpango huo kesho, huku baadhi ya wananchi wa Murang'a wakikosoa serikali kwa kushindwa kutimiza baadhi ya ahadi alizotoa awali. Wanasema hali hiyo imewafanya kukosa imani na ahadi ya maono mapya ya maendeleo.
About that vision, like it's not adding up. Haiwezi saidia cause kama huku tuko na barabara tuliekewa, maji hatuna.
Na tungependa sababu sasa 2030 inakwisha, inaelekea kwisha, ni sawa. Sasa tungependelea sasa maendeleo ikija mzuri, ikuje mzuri, sababu sisi tuko nyuma sana na maneno.
Mwanasiasa, mwanaharakati na mkazi wa Gatanga, Douglas Mutua, anakashifu serikali kwa kuanzisha mchakato wa kuunda maono mapya bila kwanza kuthibitisha kuwa imetekeleza maono na ahadi za awali kwa kiwango kikubwa kinachowaridhisha wananchi.
Kulikuwa na hii habari ya Vision 2015 wakati wa Moi, mnakumbuka 2015? 2015 iko mbele ama tumeiacha nyuma? Tumeiacha nyuma. Kibaki akaingia, tukaambiwa 2030. 2030 imebakisha miaka mingapi? Mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu. Sasa amekuja mwingine anasema Vision 2060. Mambo mazuri yameandikwa vizuri kwenye vitabu, ni mazuri, lakini mimi na wewe wakazi wa Gatanga, upande wa chini wa Gatanga, hatujui manufaa ya 2015, hatujui manufaa ya Vision 2030, wala hatujui manufaa ya 2060 kama
Rais aliwaagiza wananchi kutarajia mjadala wa kitaifa utakaowaleta pamoja Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakiwemo wataalamu, vijana, kina mama, wazee, wanasiasa na viongozi wa kidini kujadili misingi ya kuunda taifa lililostawi kiuchumi na kimaendeleo.
Vision 2030 set a target of Kenya becoming an upper middle income country by 2030. So far, we are off target. This is not a criticism of Vision 2030, nor is it a reason for disappointment. Rather, it is an opportunity to proudly learn from our successes, reflect with honesty on where we have fallen short.
Miongoni mwa masuala wanayoyapa kipaumbele ni kuboreshwa kwa barabara, upatikanaji wa maji na umeme, ajira pamoja na sekta ya elimu.
Wahidi maji. Hiyo maji ni sawa yamefika, lakini kuipata ni ngumu sana.
Shule zinafaa zitengenezwe like kwa tu hivyo. Hatuwezi ngoja kumkumbusha tu ni one term, one term. One term.
Huku mwaka 2030 ukionekana kukaribia kabla ya maono yaliyolengwa kuwafikia kikamilifu, mjadala unaibuka kuhusu haja ya maono mengine, safari ikiwa tayari kung'oa nanga kwa mjadala wa kitaifa.
Shade Mutheu, Runinga ya KU.